Halo, habari, karibu. Leo ni kufundishe jinsi mitishamba ya kimataifa mizuri inavyoweza kukusaidia kurekebisha tatizo lako la ukosefu au upungufu wa nguvu za kiume. Nikisema nguvu za kiume, ukosefu wa nguvu za kiume inamaanisha nini? Kuna mambo mbalimbali ambayo ni viashiria vya kwamba mtu ana tatizo la ukosefu au upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo la kwanza ni kwamba inawezekana mwanaume unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hata kama uko na mwanamke wako unakuwa hujisikii ile hisia au upati ile hamu. Hilo ni tatizo kwa watu wengi sana. Wakati mwingine watu wengi wazima, pia hata vijana huwa wanakuwa na hilo tatizo. Lakini pia inawezekana sehemu zako za siri zinasimama katika hali ya ulegelege. Hilo ni tatizo ya. Lakini pia inawezekana sehemu zako za siri zinasimama, unafanya tendo la ndoa mara moja, yani raundi moja, lakini baadaye unashindwa tena kuendelea na mchakato wa kufanya tendo la ndoa. Hiyo ni changamoto. Lakini pia kuna wanaume ambao zile mbegu zao za kiume ni chache, ni chache sana kiasi kwamba zinashindwa kwenda kurutubisha yai la mwanamke. Inawezekana ile quality yake, ubora wa mbegu zile ni mchache. Sasa hayo ni matatizo na huwa yanatokea kwa sababu mbalimbali. Inawezekana wengine wana matatizo labda kwa sababu ya ulaji wao ulivyo mbaya, kwa sababu mwili unahitaji virutubisho vingi na ulaji wao ni mbovu kiasi kwamba umepelekea hadi wakapata hayo matatizo. Lakini pia inawezekana mfumo wako wa damu labda ni mbovu. Mtu akiwa na mfumo wa damu mbovu, maana yake ana pressure au damu yake ni nzito, unakuta anasikia ganzi mikononi, ganzi miguuni. Huyo pia anaweza kupata changamoto ya ukosefu wa nguvu za kiume, kwa sababu ili zile sehemu zako za siri zisimame vizuri, zifanye kazi vizuri, inabidi blood flow, yani ile flow ya damu iwe inafanya kazi vizuri, inabidi damu ipite vizuri ili zile sehemu ziwe vizuri. Lakini pia inawezekana mtu ana tatizo la kisukari. Umeona eh? Kisukari imekuwa ni changamoto pia kwa sababu kisukari huwa kinabaki, maana yake ni kwamba kunakuwa kuna sukari kwenye inakuwa imebakia kwenye damu ambayo inakuwa inaunguza mishipa ya damu, lakini pia inakosa kutoa nguvu kwa sababu ile wanga iliyotakiwa kutumika kwenye misuli inabakia kwenye mfumo wa damu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, na ndio maana watu wengi ambao wana shida ya kisukari wanakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Sasa hizo ni baadhi ya sababu, lakini sababu nyingine pia inawezekana ni tezi dume. Hii inawapata wanaume wengi sana ambao wana miaka kuanzia 45 na kuendelea, kwa sababu ile tezi ina kazi nyingi sana katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, na ikiathirika basi ujue hata inawezekana nguvu za kiume pia zikaathirika. Sasa kuna bidhaa nzuri hapa kwa ajili ya kusaidia kurekebisha mfumo wa uzazi na kukusaidia uwe na performance nzuri sana, na ni bidhaa ambazo kwa kweli ni mitishamba zimetengenezwa na mitishamba mizuri ya kimataifa. Kwa hiyo kwanza kuna bidhaa hii hapa inaitwa X Power Plus. Jamani, kumbukeni hivi ni virutubisho. Kwa hii tunaita ni supplement. Hii imetengenezwa na Epimedium extract. Epimedium extract hii, Epimedium ina kazi nyingi sana katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Inasaidia kuongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Umeona eh? Lakini pia inasaidia hata ile mishipa ya damu ya kwenye sehemu za siri za mwanaume ifanye kazi vizuri. Lakini kuna fresh maca. Fresh maca hii pia inasaidia kuweza kufanya ile sperm count, yani zile mbegu za kiume ziwe nyingi, na ile semen, yani yale majimaji yanayopatikana katika zile mbegu za kiume yawe mengi zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo kwa watu ambao unakuta wanakosa zile sperm quality, inatakiwa watumie hii Experman capsules. Lakini pia kuna black ginger. Black ginger ina act kama energy booster, kwa sababu watu wengi pia wakifanya tendo la ndoa kidogo wanawahi kuchoka, wanawahi kupata usingizi, wanasinzia, inakuwa ni changamoto kwa watu wengi. Lakini pia kuna taurine na arginine. Zote hizi ni natural energy boosters. Hii ni bidhaa ya asili 100%. Umeona eh? Sasa hii hapa pia inasaidia kutoa ile erection, yani ile kusimama kwa sehemu za siri za mwanaume kunakuwa ni kuzuri. Hii sasa huwa haiendi peke yake, Inashirikiana na Expowerman Coffee. Expowerman Coffee hii hapa imetengenezwa kwa ginseng extract, Tongkat Ali, fresh maca, epimedium extract. Jamani, unaweza ukaenda kwa Google ukaangalia Tongkat Ali au fresh maca au epimedium, umeona eh? Zinafanya kazi gani kwenye mwili. Sasa hizi ni bidhaa ambazo anaweza kuzitumia mtu ambaye hana tatizo la kisukari wala pressure, akazitumia peke yake na zikamsaidia. Umeona eh? Lakini sasa kama mtu una pressure, kama una pressure lazima utumie na bidhaa ambazo zinakusaidia kuweza kubalance pressure yako, kwa sababu kama nilivyosema pressure inapelekea pia upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu inapelekea mishipa ya damu isifanye kazi vizuri. Kwa kuna bidhaa hapa inaitwa Micro 2 Cycle, imetengenezwa kwa mitishamba mizuri ambayo inasaidia kufungua mishipa midogo midogo ya damu, zile blood capillaries, ili damu ipite vizuri. Kwa kama damu ikipita vizuri ikawa na flow nzuri, maana yake hata zile sehemu zako za siri zinafanya kazi vizuri. Lakini kuna pressure free tea ambayo kazi yake ni kubalance pressure. Kama pressure yako inapanda au inashuka, inaiweka inakuwa normal. Imetengenezwa kwa mtishamba unaitwa Loboma. Loboma ni mtishamba mzuri kwa ajili ya kuweza kubalance pressure. Kwa hiyo sasa, kama mtu unasumbuliwa na pressure, lakini pia una tatizo la nguvu za kiume au una upungufu wa nguvu za kiume, lazima utumie hizi bidhaa kwa ajili ya kubalance pressure na kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, ili combination ya pamoja ikusaidie, kwa sababu una tatizo ambalo limeongezeka ni nini? Ni pressure. Lakini kuna mtu ambaye inawezekana ana sukari. Mtu mwenye sukari lazima aongeze na glucoblocker tea ili kuweza kuiblock sukari iliyozidi isiingie kwenye mfumo wa damu, sababu glucoblocker tea ni bidhaa ambayo imetengenezwa, ni asili ambayo imetengenezwa na Gymnema au Gymnemic acid. Hii inasaidia sana kubalance sukari yako. Kwa kama sukari inapanda inaweka inakuwa normal, na kama sukari ikiwa normal, ikiwa kawaida, maana yake haiathiri mishipa ya damu. Kwa hiyo kama mtu ana sukari lazima atumie glucoblocker tea, atumie pia Micro 2 Cycle kwa sababu mishipa yake ya damu inakuwa imeathirika pia, ili kusaidia mishipa ya damu ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo hizi ni bidhaa nzuri kabisa na ni za asili, hazina kemikali na ni virutubisho, hazifanyi kazi kama mfumo wa zile dawa za hospitali au Viagra au Electro, yani hazifanyi kazi kama mfumo huo. Hizi zinaenda kufanya mfumo wako wa mwili ufanye kazi vizuri kama Mungu alivyokusudia, na ni za asili wala hazina kemikali. Kwa hiyo karibu karibu sana uweze kuagiza hizi, na tunatuma mikoa yote kwa uaminifu mkubwa. Inawezekana sperm count, yani mbegu zako hazina quality, hazina ubora, umekosa hadi mtoto. Tunaamini kwamba ukitumia hizi hapa zitakusaidia kwa ajili ya kuimprove your sperm quality, mbegu zako ziwe na imara, ziwe nzuri, lakini pia kukupa ile msimamo mzuri wa sehemu zako za siri au uume. Karibu sana. Piga namba iko hapo juu kwenye maelezo au kwenye screen kwa ajili ya kupata huduma. Kwa ukisikia sauti yoyote ile ambayo umepokea, umepiga simu ukapokea, either sauti ya kike au ya kiume, sisi sote ni watu wa huduma. Karibu sana tukuhudumie.